Kumpoteza baba yangu kipenzi, moyo wangu unaniuma sana.
Kwani nimevumilia vya kutosha kiukweli, mama yangu.
Msikilizaji, ni siku nyingine tena, sehemu ya 14 ya simulizi ya Njia ya Kuzimu. Mtunzi ni Zuberi Maruma, msimuliaji wako ni mimi Sumai Salum, na tumekutana kupitia chaneli hii ya Simulizi Club, msikilizaji, na sehemu ya 13 jana tumeishia hapa. Irene, Irene. Pale pale binti yule akafumbua macho yake na kuamka, huku mwili mwingine ukibaki katika kitanda. Haya, nifuate Irene. Kwa kuwa hakuwa na ufahamu, akashuka na kuanza kulifuata lile jinamizi pasi na kuuliza chochote. Uelekeo wao ulikuwa ni katika pori nene, na ghafla Meli akatoweka na kumwacha binti yule katika lile pori. Irene alishtuka baada ya kumuona yule alokuwa akimfuata kapotea. Hapo ndo ikawa kama fahamu zimemrudia. Woga, wasiwasi ukawa umemvaa. Akageuka mnyuma, akakumbana na miti mingi, lakini pia mbele pia kulikuwa na miti. Nimefikaje huku? Nimefikaje? Akajiuliza, lakini hakupata jibu. Sasa ni wazi maisha yake yalikuwa hatarini. Akatamani kuomba, lakini cha ajabu zaidi pia alishindwa, hakujua aombe nini. Yaani alikuwa kama akasahau jinsi ya kufanya maombi. Huku sasa akiwa na wasiwasi, akaanza kusonga kwenda asipopafahamu. Leo tunaanzia hapa. Wakati kundi la wachawi wakiwa katika mikutano yao kama kawaida kabla ya kwenda kuanga, ghafla upepo mkali ukavuma na kusababisha kunyanyua vumbi na kuleta kimbunga. Upepo ule wa ghafla ulikuja sambamba na kuvunjavunja miti mikubwa na midogo. Wakati wachawi wale wa jamii ya Kinzungu wakiwa katika hali ya sitofahamu, ghafla kwa mbali wanaona kimbunga kile kikija upande wao, na wakati huo radi inapiga na manyunyu ya mvua yakaanza kudondoka. Kile kivuli kinawafikia na kuzunguka mbele ya mti ule mkubwa wa mbuyu, ghafla kinayeyuka. Ila Mary anaonekana akakaa katika kiti chake kile, wakati mwanzo hakuwepo. Hali ya hewa inarudi kama mwanzo. Bado wachawi wale walionekana kustaajabu kwa kile akifanyacho Mary, ikiwemo hata mama yake mwenyewe kuja kama kimbunga akisafirishwa na upepo. Lililokuwa kwao ni daraja kubwa ambalo binadamu wachache ndio walilolifikia, hasa baada ya kumfurahisha sana Waluvaa au Mungu wao kwa imani yao. Wote wakatoa heshima ya salamu wakimsujudia binadamu wenzao. Kila alichofanya Mary kuyaweka maisha ya Irene vibaya, ndivyo alivyoongezewa nguvu. Wakasalimiana msikilizaji kwa salamu yao, kisha akaendelea, asanteni wanakinzungu kwa kuwa pamoja nami mpaka mida hii. Siku nyingi hatujawa pamoja, ni kwa sababu ya majukumu mazito niliyokuwa nayo, nikifikiria njia mbashara za kufanikisha kazi niliyokuwa nimeachiliwa au niliyokuwa nimepewa. Nimeianza rasmi leo kwa mafanikio makubwa. Lengo la kuja hapa ni kuhitaji msaada, kwani kufanikiwa kwangu ndo kufanikiwa kwa wanakinzungu wote pamoja na Kinzungu Uvinza Nzai. Sawa wanakinzungu, kwa sasa kwa kutumia nguvu zangu nimefanikiwa kumdhibiti Irene na sasa yupo katika msitu wetu asili. Njia anayoelekea ni safari ya kuzimu, na sidhani kama atarudi tena duniani. Katika mwili wa Irene uliobakia duniani, tutaipachikia nafsi yetu ya kishetani katika kazi ya kuijaza dunia sambamba na kuitawala dunia. Sifa zote zitabaki Kinzungu. Kikubwa ongezeni jitihada za kuua vichanga, kusababisha ajali na mabalaa ulimwenguni. Kufanya hivyo ndo kuongezea nguvu Kinzungu yetu. Kinzungu Uvinza Nzai Nzai. Wanakinzungu wote walifurahia jambo lile. Ghafla ngoma zikaanza kupigwa na wenyewe wakaingia kati kuanza kucheza. Wakati huo huo, Mary akitoweka katika mazingira yale ya kutatanisha. Si duniani tu msikilizaji, furaha ilitawala katika usiku huu, hata nje ya dunia kusipo na jua wala mchana na usiku.
kusipo na mwezi wala vuli na kiangazi. Furaha ilitawala katika viumbe wale ambao hawakujua maana ya neno kulala. Waruvaa Lusifa alikuwa na furaha sana akiwa katika chumba chake, macho yake akiangalia runinga kubwa iliyoonyesha picha ya mwanadada akiwa anakimbia huku nyuma yake simba wakimkimbiza. Moyoni mwake alitamani simba yule akamkamata yule dada na kumwangamiza. Akaendelea kushangilia, lakini ghafla ikawa kama umeme umekatika. Waluvaa akashtuka, giza likatawala. Sekunde hiyo hiyo mwanga ukamlika na Waluvaa akaangalia chini, kwani jicho lake lile moja halikuweza kustahimili muwako wa mwanga ule, ila alijua umetokana na nini. Huwezi kufanikiwa ukifanyacho Waruvaa, furaha yako haitodumu milele, utashinda vita hii. Nikwambie tu, yule ndo mwokozi wa ulimwengu huu wa kibinadamu unaotaka kuangamiza. Nikukumbushe, alokupa hizo nguvu na kukuumba apendezwi na unachokifanya au unachokipanga kukifanya. Badilika Waruvaa. Baada ya kauli hiyo, ghafla mwanga ule ukatoweka na mwanga wa awali ukarudia sambamba na kuwaka kwa TV zilizojaa mle ndani. Macho yake yakatua katika runinga ile iliyomuonesha mwanamke yule alokuwa akikimbizwa na simba. Macho yakamtoka pima Waruvaa pasi na kuamini kile akionacho. Ailini akazidi kusonga mbele huku wasiwasi ukionekana dhahiri katika macho yake. Hakujua kule amefikaje, akazidi kukimbia akikwepa miti iliyokuwa mbele yake. Ghafla akaanza kushtushwa na sauti zisizoeleweka, sauti zinazomchanganya na kumzidishia mtetemeko katika moyo wake. Grrrr, grrrr, grrrr. Ghafla akashtushwa na sauti nyuma yake, na alipogeuza shingo macho kwa macho na simba alokuwa akimjia kwa kasi. Aileen akachanganya mwendo kukimbia huku akipiga kelele. Ni wazi maisha yake sasa yalikuwa hatarini. Yule simba akaanza kumfikia kwa kasi. Vyote vilishuhudiwa na Waluvaa katika chumba chake kabla hajatembelewa na malaika Talfat, yule alokuwa maalum kwa ajili ya taarifa. Na ghafla simba yule akajirusha kama chui, kucha zake akiwa amelenga katika shingo ya yule binti aloachia ukelele wa nguvu. Msikilizaji, simba akaanza kumfikia kwa kasi, ila tofauti na mategemeo yake, yule binti akatoweka muda ule ule, na yule simba akatua chini na kuachia kilio kikali. Ghafla akaanza kujigaragaza chini akisikia maumivu makali aliyokuwa akinyongwa na kitu au kiumbe asichokiona, na ghafla akatulia. Ni wazi yule simba alishapoteza maisha. Ndo kisa cha Waluvaa kushtuka baada ya kuona yule simba aliyomtegemea kupoteza maisha ya Aileen akiwa kalala chini pasi na uhai. Nafasi nyingine ya kumuua yule binti ilikuwa imeshindikana. Ghadhabu zikampanda, akajinyanyua pale alipokaa na kuiendea ile TV akiwa na nia thabiti ya kuivunja na kuivunjilia mbali. Msikilizaji, nilikwambia huwezi kufanikiwa ukitakacho, ewe shetani ulolaniwa, utakayeshindana na Mola wako utofanikiwa kamwe. Waluvaa akasimama pale pale na kuangaza macho yake, lengo amuone alotoa ile sauti. Malaika pia hakuonekana. Mbona unajificha? Jitoe nikuoneshe. Waruvaa akaongea kwa ukali. Malaika yule hakumjibu kitu zaidi ya kumcheka na kupakatulia. Shetani yule alomdanganya mama yetu Hawa akageuka nyuma na kurudi eneo lake analokaaga na kujikalisha, mapigo yake ya moyo yakimwenda kasi kuliko kawaida. Upande mwingine, Mary alikuwa kakaa katikati ya viumbe vyenye sura ya kutisha, vyote vilimsikiliza sambamba na kumheshimu pia. Kwa kujiamini, Mary aliongea kwa sauti nene. Kazi iliyoko mbele yetu ni kazi ngumu sana, kwa kuwa kuna watu walioshika toba kisawasawa, na hao ndio tunaodili nao. Vita ya huyu binti niachieni, nimemtumia simba muda wote tunasherekea kifo chake. We kimbwengo mwekundu, nafsi yako itakwenda katika mwili wa Aileen ulioko duniani, nawe utafunga naye ndoa. Hakikisha unamzalia mtoto, na hata nyie pepo wengine, kazi hii inawahusu, sawa? Viumbe vile vikaitikia kukubali jambo lile, na muda ule ule vikatoweka. Mary akaelekea chumbani kwa mme wake. Alishtuka baada ya kumkuta Waluvaa akiwa katika mawazo fulani hivi.
na furaha ilikuwa mbali na yeye. Macho yake alipotua katika ile TV, alistaajabu baada ya kuona simba yule alomtuma akiwa kalala chini pasi na uhai. Katu hakuelewa sababu ya kifo kile ni nini. Hata yeye pia alichanganyikiwa. Kila alichomuuliza Waluvaa hakujibu. Kitu hicho kilimaanisha yule shetani amechukia. Waluvaa kupendwa kushindwa kitu hicho, na ndicho kilichosababisha akasirike. Sijawahi kushindwa kitu, sasa nitaingia mwenyewe porini kumsaka huyo kiumbe anayekukosesha raha mume wangu. Mary akaongea kwa dhumuni la kumfurahisha, lakini kiumbe kile hakikupapasa jicho lake lile moja. Alikuwa kama akapatwa na shock iliyomgandisha pale kitini. Sasa Aileen alikiona kifo chake wazi wazi, msikilizaji. Kila hatua alopiga simba yule alizidi kumfikia, na ghafla yule simba akajirusha, na kabla hajamvaa Aileen akashtuka. Kumbe alikuwa amelala baada ya kukimbia katika lile pori kwa muda mrefu. Baada ya kufumbua macho yake akapokelewa na mwanga wa jua ambao lilikuwa ni kama la saa 4. Akapiga mwayo mmoja mkubwa na kujinyanyua. Ilikuwa ni lazima aendelee na safari kutoka katika lile pori. Katu hakujua kuwa ile aloitambua kama ni ndoto haikuwa ndoto, na laiti kama yule simba angemkamata pale alipomlukia na kumlalua, huo ndio ungekuwa mwisho wake. Ila Mungu, msikilizaji, alikuwa upande wake. Akamtuma malaika Talfati akamsaidie, na ndio alompoteza na kumpa usingizi ule mahali pale alipoamkia. Yule malaika ndiye aliyemuua yule simba baada ya kuruhusiwa kufanya hivyo. Kitendo hicho ndicho kilichomuudhi Waluvaa na kumpandisha hasira maradufu zaidi ya awali. Aileen alizidi kukimbia na ghafla mbele yake akakutana na njia panda. Akasimama pale na kuwaza kwa sekunde kadhaa, ni njia ipi sasa ya kupita katika zile njia tatu? Njia ya kulia kwake ilikuwa ni njia mbaya yenye miiba, na alipotazama anga lake lilikuwa tofauti na anga la duniani, kwani lenyewe lilikuwa jekundu. Pia alipotazama kwa mbali aligundua kulikuwa na pori nene na lilitawaliwa na giza. Msikilizaji, akageuza shingo yake kutizama njia ya kushoto kwake. Ilikuwa ni njia ya lami na anga lake lilikuwa ni jeupe na bluu kama la duniani, na kwa mbali aliona majumba makubwa makubwa na mataa yakiwaka. Hii bila shaka ilikuwa ndio njia sahihi kwake, msikilizaji. Lakini sasa Aileen atachagua njia ipi? Naamini kwa sababu bado yupo kwenye yale mazingira hatarishi, basi inawezekana ufahamu wake ukawa bado haupo sawa. Mimi na wewe tukutane kesho sehemu ya 15 ya simulizi hii ya Njia ya Kuzimu. Naitwa Sumai Salum, kwa heri.